Jay Melody, ladies and gentlemen. Unakumbuka last week tulisema hapa usikute ikawa ni promo.
Eh. Promo ya ngoma
Ehe. Ilitoka kama story, akasema kwamba kuna ankali kipara bana anazingua na analeta usela na anaweza kaishia jela.
anazingua, analeta usela.
Yebo.
I say.
Kumbe ilikuwa ni line ambayo inapatikana kwenye hapa ngoma yake.
I told you.
Though unajua ilikuwa ni story ambayo watu wengi waliongelea last week kwa sababu hawajawahi kumuona mtu kama Jay Melody labda akikechi anaweza kaenda mtandaoni akamvaa mtu. Na wengi unajua kuna moja kati ya comment nilikuwa nikiziona, kuna mtu alikuwa anamlenga, au sio bana? Kwa sababu yeye kumtaja na wao kumtaja, lakini ulikuwa umeshaelewa ni nani.
Yeah. Yeah.
Sasa watu wakawa wanahisi labda pengine kuna namna kamuongelea vibaya. Wanajaribu kucheki kwenye page yake, hamna chochote ambacho amekisema kuhusiana na Jay Melody. Kwa hiyo ikawa inaleta maswali, toka lini Jay Melody anaenda kwenye mtandao anaanza kumind kuvana na mtu? Alafu inaonekana ni kama yani alikuwa kamgusa pabaya.
Yeah.
Lakini sisi tukasema hapa usikute kweli ni project ama pengine kuna mtu kazinguana naye.
Ni project. Kweli kwa mzingua, ehe.
Ehe. But finally ngoma imetoka.
Hivi siku hizi ndo imekuwa ndo ilivyo yani sasa hivi kwamba lazima kuwe na story fulani hivi ambayo inatengeneza ngoma inayotakikana kutoka.
Ndo trend story.
It's the tension.
Another trend ambayo nimeona kwa wasanii pia ambao wanaitumia kwenye kuintroduce nyimbo ni ile ya kutengeneza challenge. Yani before haja release ngoma, ana release kwanza challenge ka kipande fulani hivi kwenye wimbo ambako ndo kakuondoka hako.
Challenge, yes.
Watu wanakifanyia challenge and then project inafuata.
Project na au anafuta picha zote, you know.
Anafuta kila kitu. Ana drive, anatengeneza attention.
Lakini I think kwa Jay Melody imekuja kitofauti kidogo kwa sababu pia aina ya muziki ambao amekuja kuintroduce, ni tofauti kidogo na vile ambavyo tumemzoea Jay Melody.
Amekuja nao. Tulivyomzoea.
Though hapo nyuma alishatoa yale mahubauru na nini, lakini hii ni kama design nyingine hivi, aina fulani hivi ya muziki ambayo nimeona mara nyingi sana amekuwa anaifanya Marioo, si unanielewa?
Yeah.
And then naona kama ndo imekuwa trend sasa hivi kwenye muziki wa Tanzania kwa sababu wasanii wengi sasa hivi wameanza kuondoka na hiyo aina hiyo ya muziki. I don't know tuite ni design gani ya muziki, ni kama sound ambayo watu wameamua kuondoka.
Afro Rave inaitwa. Yeah.
It's like wengine
Afro rave.
Rave, yeah.
wanahisi ni Afro rave kwamba ni sound mpya imekuja. Kila mtu ana ya kwake.
No, yeah.
Yes, na Maozeba kutoka pale kwa Rema pia alianza kuchange, ehe.
Ukisikiliza yale ma ozeba ozeba ozeba. Ehe, yes. Kelebu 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 kelebu.
Yaani sound zina change.
Unanielewa eh?
Alafu pia ukiangalia hata aina hii ya muziki pia naona mashabiki wameipokea vizuri pia.